Tunafurahi kwamba tuna ugeni wa Katibu Mkuu wa Shirika la Hali ya Hewa Duniani, Profesa Petteri Taalas, ambaye ametutembelea hapa nchini. Upande wetu sisi Mamlaka ya Hali ya Hewa tunaona kwamba ni privilege kuweza kuwa naye hapa nchini, kwa sababu katika maelezo yake ameonyesha kwamba alikuja kwa shughuli maalum kule Rwanda na kuna nchi zingine za Afrika Mashariki ambao walishamuomba kwamba aweze kutembelea, lakini sisi kwa upande wetu hatukumuomba atutembelee, ila yeye mwenyewe ameamua akasema kwamba anataka kutembelea Tanzania. Kwa hiyo tunafurahi kwa ajili ya hilo. Na leo atakuwa na hii shughuli ambayo Mheshimiwa Waziri ameelezea kwamba atashiriki katika uzinduzi wa National Framework for Climate Services. Ni mfumo wa ambao unaangalia shughuli za hali ya hewa katika nchi kitaifa. Atashiriki katika kuzindua huo, lakini pia siku ya kesho atakuwa na nafasi ya kutembelea Mamlaka ya Hali ya Hewa. Ataona shughuli mbalimbali ambazo tunazifanya, namna tunavyotoa utabiri, namna tunavyotekeleza program mbalimbali za Shirika la Hali ya Hewa Duniani, kwa sababu Shirika la Hali ya Hewa Duniani wanafanya kazi kwa kutumia taasisi za hali ya hewa za nchi wanachama. Kwa hiyo angependa kuona kwamba je, sisi tunatekelezaje program mbalimbali za WMO. Atatutembelea kesho pale Ubungo Plaza. Hii nafasi ambayo imezungumziwa ni nafasi ya makamu wa tatu wa rais wa Shirika la Hali ya Hewa Duniani. Ni nafasi ambayo iko wazi na itapigiwa kura mwakani kwenye Congress 2019. Kwa hiyo sisi Tanzania, kwanza na shukuru serikali yangu ya Tanzania kupitia Wizara ya Mambo ya Nje kwa kupeleka jina langu kwamba niwe kati ya wagombea wa nafasi hiyo. Lakini pia katika nafasi hiyo tumeweza kupata sapoti ya nchi mbalimbali za Afrika, kwa sababu mpaka sasa hivi kwa nchi za Afrika hakuna nchi nyingine ambayo imeweka mgombea. Kwa maana kwamba kama mpaka mwisho hakuna Mwafrika ambaye ameweka mgombea, basi ni kwamba wanatusupport sisi Tanzania. Kwa hiyo ni nafasi ambayo kama tukiipata itakuwa ya manufaa kwa nchi yetu, kwa sababu tutakuwa kwenye bureau ya Shirika la Hali ya Hewa Duniani.